Bwana Yesu apewe sifa. Hebu itazame Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 10. Unasema hivi: Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni. Ukisikia hili neno malaika wa Bwana hapo kwenye ile herufi kubwa, huyo ni Bwana mwenyewe. Amen.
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 Yaani ni Mungu mwenyewe ambaye anasema kwa namna ya umbile kama la malaika.
Mwenyewe.
Ndio maana hili inaitwa malaika wa Bwana kwa herufi kubwa. Huyu ni Bwana Mungu mwenyewe.
Mwenyewe. Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa, unaona sema, kwa maana sasa ninajua. Kama angelikuwa malaika angesema, kwa maana sasa Bwana amekujua.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa maana sasa
Amina. Kujua.
ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Unaona sasa? Kwa hiyo kwamba hivi kumcha Mungu sio kuingia kwenye nyumba ya ibada.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kumcha Mungu nilifundisha huko nyuma. Nani anaweza kanijibu? Kumcha Mungu maana yake nini? Nilifundisha huko nyuma kumcha Bwana, kumcha Mungu nini maana yake? Kwamba huyu anamcha Bwana, huyu anamcha Mungu, nini maana yake? Kujitenga na mwingine? Kumcha Bwana. Kwa nyinyi si wanafunzi?
Amina.
Si wanafunzi wazuri?
Amen.
Amina.
Amina. Amina.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mimi nasema nini maana ya kumcha Bwana?
Kujitoa. Kujitoa.
Kumcha Bwana ni kumwabudu kwa roho na kweli.
Sasa kumwabudu kwa roho na kweli maana yake nini?
Kuzishika sheria zake na kuwa mwaminifu kwa kuyatunza maagano yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Si hebu tuambie kumcha Bwana.
Kumcha Bwana maana yake ni kutii,
Maana yake
ni kutii neno la Mungu.
ni kutii neno la Mungu. Jamani, anayefahamu vizuri huko, hebu aseme hapo. Kumcha Bwana. Maana anasema sasa ninajua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yule anataka kuleta kingine tena. Kumcha Bwana.
Ni kumtukuza
Unajua kumtukuza ni kuimba.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ay, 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 ay.
na kuwa mtakatifu.
Ay, ay, ay. Kuabudu maana yake ni kuheshimu. Ay, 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 kumcha Bwana.
Kumcha Bwana ni kumtumikia Mungu pamoja na maagizo yake.
Ay, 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 kumtumikia ndio pamoja na kuja kanisani hapa, pamoja na kutoa kule, pamoja na kuimba, si ndio?
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aya. Ngoja, unataka
Amina.
hebu.
Kumcha Bwana ni Sikia neno la Bwana na kutenda jinsi linavyotakiwa.
Hebu rudia tena.
Kumcha Bwana ni kulisikia kile anachokuambia na kutenda jinsi inavyotakiwa.
Kumcha Bwana ni kufuata maagizo yake anayokuagiza.
Kuna vijana huko mnaficha uso kwenye kichwa cha mwenzako ili mchungaji asikuone. Nimekuona. Haleluya. Mama.
Amina.
Tamcha Bwana baada ya kulisikia neno lake, yale maagizo yake yote na kutimiza maadili yake yote ambayo anatuamuru sisi tuyafanye kwa kila tendo na kwa kila neno, baada ya kulisikia neno la Kristo.
Okay. Kwa kila neno. Okay.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sawa, wawili hawa Adolf na bibi, mtu na mjukuu wake, wana robo tatu ambayo ya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa nataka kukuleta kwenye neno sasa, kwenye andiko la Mungu, ili kama kwenye Biblia kama una nani, una zile kala zile, basi unaweza ukaweka pale pia alama.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba hili lote wote mlisome hilo neno wote, kila mlio na Biblia, Haleluya.
Amina.
Nalifundisha mara nyingi sana hilo, lakini naona Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Kutoka sura ya 9. Kutoka ndio hapo, ndio mengine yote hayo, lakini source ndio hiyo ambayo inakupeleka, ndio utajua utofauti. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumeiona Kutoka sura ya 9. Sasa nakusomea mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Sikiliza. Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe zito sana, ambayo mfano wake haujakuwa huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Yaani hiyo mvua haikuwahi kunyesha tangu mwanzo wa taifa hilo lilipokuwa limeanza. Mvua ya aina hiyo haijawahi kutokea. 19 nasema, basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulionayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa. Haya maneno ambayo Bwana alimwambia Musa amwambie Farao. Farao aambie watu wake juu ya tendo ambalo kesho ambalo Bwana atalifanya ni kuileta mvua ya mawe. Na mkisoma maandiko mengine hiyo, hata mkifuata hizo reference zake, hiyo mvua ya mawe ilikuwa ni uzito wa kilo 50, lile barafu la jiwe. Amen.
Amina.
Yaani kilo 50 ya mfuko wa simenti ulionao wa leo ndio mvua yenyewe ndio inayoangukia wanadamu. Haleluya.
Amina.
Lakini mtu yule, angalia mstari wa 20, unasema yeye aliyelicha neno la Bwana, yeye aliyelicha neno la Bwana
Amina.
aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani. Yeye aliyelicha neno la Bwana.
Amina.
21 nasema, ninakufafanulia.
Na yeye asiyelitia moyoni. Umeona?
Amina.
Na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Unaona kwamba mtu anayemcha Mungu ni mtu anayeliweka neno la Mungu moyoni, anayezingatia kile alichosikia, kile alichofundishwa, kile alichoambiwa, akakiweka wapi?
Amen. Amina. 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 Moyoni.
Si anayekipuuzia.
Amina.
Kumbuka nguvu ya mambo ya Mungu.
Amina.
Nguvu ya mambo ya Mungu inatoka wapi? Moyoni. Kwa sababu mambo ya Mungu tunaenenda kwa kuamini, sio kwa kuona.
Amina.
Amen. Sasa na nguvu ya kuamini ipo kwenye moyo. Kwa hiyo moyo, akili ndiyo ambayo inaleta kitu ambacho cha kusikia na kutafsiri kile unachofundishwa na kuleta maana. Sikiliza, moyo usipokubaliana na hicho, basi kile ulichokisikia, kile ambacho ulichotafsiriwa kitakuwa hakina.
Amina.
Kwa sababu mambo ya Mungu yanaenenda kwa imani.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliyelisha, yani yeye aliyeliweka neno lile moyoni na kumaanisha kwamba Mungu amesema kesho naleta. Ukumbuke hiyo ni imani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu usipoamini inawezekana mvua isinyeshe. Ndio wale wengine hawakuleta wanyama wao kwenye nyumba. Ah, uongo. Huyu mwongo huyu. Wale washauri wa mfalme wanamwambia usimsikilize huyu Mwebrania huyu. Huyu mwongo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haiwezekani kitu kama hicho. Haleluya.
Amina.
Mambo ya Mungu hayapatikani, yani hayaanzi kwa kuona. Mambo ya Mungu yanaanza kwa kuamini.
Amina.
Na uamini neno lake. Yani nje ya neno lake hakuna imani. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, hata Biblia inasema chanzo cha imani ni na kusikia huja kwa neno la Umeona?
Kusikia la Kristo.
Kwa hiyo Kristo alikuwa ananena katika manabii kabla hajadhihirishwa katika mwili.
Amina. Mwili. Amina.
Haleluya. Ndio wale manabii wote walikuwa wanaitwa Masihi.
Amen. Amina.
Maana yake ni kwamba hivi wao walifanyia kuwa chapa. Haleluya.
Amina.
Ya yale mambo ya rohoni. Torati ilikuwa ni kivuli. Torati ilikuwa ni nakala.
Amina.
Amen.
Amen.
Torati ilikuwa ni nakala, Torati ilikuwa ni kopi. Ilikuwa ni kivuli. Lakini Agano Jipya, Kristo Yesu, yeye ndiyo original.
Amina.
Haleluya. Sasa kanisa tumo kwenye original.
Amen.
Sisi sio nakala, sisi sio kopi, sisi sio chapa.
Amina. Yes. Amina.
Kwa hiyo sisi takiwa ndio tusikie zaidi, tuelewe zaidi, tumwamini zaidi, tumjue zaidi.
Amina. Amen.
Sisi leo, maana sisi tunapewa original, sio kopi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwamba kumcha Mungu ni mtu anayeyaweka maneno yake Mungu moyoni mwake na kutenda kama alivyosikia.
Amina.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema, Thessalonike wa kwanza 4. Thessalonike wa kwanza 4. Thessalonike wa kwanza sura ya 4. 2, tutaanzia 2.
Inasema hivi, Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Haya ni mitume wa Yesu sasa. Wanasema kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maagizo sahihi tunayapata kwa mitume wa Yesu tu. Haleluya. Kama kuna mtu hana injili, hana mafundisho ya mitume wa Yesu, hana imani ya mafundisho ya Yesu, huko hakuna ukweli, hakuna usahihi, huko ni udanganyifu.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana mitume anakuambia sisi tulipokea kwa Bwana na tukawatolea ninyi. Maana sisi ndiyo mashahidi wake tuliokula na kunywa pamoja naye.
Amina.
Haleluya. Sisi ndiyo mashahidi tulioshuhudia kufa na kufufuka kwake na kupaa kwake kwenda mbinguni, naye akatuagiza tuwahubirie mataifa.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kujua ukweli wa Mungu na kuwa na ibada sahihi ya Mungu, maana yake lazima uwe nyuma ya mitume wa Yesu. Mitume wa Yesu walikuwa nyuma ya Yesu.
Amina.
Hayo kanisa lazima liwe nyuma ya mitume wa Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana Farao alitakiwa awe nyuma ya Musa. Amen.
Amina.
Maana Musa ndio alichaguliwa na Bwana, aliteuliwa na Bwana. Sasa wao wakamtazama Musa, ilibidi wamsikilize Musa.
Amina.
Ndio kumsikiliza nani? Kwa nini? Ngoja kwanza nimalize hiki hapa, alafu niseme hicho kinachotaka kusema. Angalia mstari wa 3 unasema Thesalonike, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na usherati. Unaona eh? Kama umetakaswa pale ulipoamini kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, kule dhambi zako zote zimetakaswa, umeondolewa, zimefutwa, kumbukumbu lake haliko kwa Bwana katika dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama umetakaswa, maana yake sasa ndio ujilinde, mwepukane na uasherati, kufanya tendo la ndoa, kujamiana, kuingiliana mume na mke wakati ambayo wewe huyo sio mkeo, wewe huyo hujamuoa, hujamtolea mahari, hujui, wazazi hawajui chochote, halafu wewe unafanya kama mnyama, mnaingiliana kama mpo porini kwenye mbuga za wanyama.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Hata mbuga za wanyama kule wanyama hawaingiliani kiholela mpaka majira ya wakati wake ukifika.
Amina.
Hawapandani ovyo ovyo wale wanyama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uepukane na usherati.
Amen. Amina.
Sio huyu nilizaa naye, huyu ulizaa naye kama msherati, hukuzaa naye kama mume, kama mke aliyekuoa.
Amen.
Usimpe mwili wako mwanaume ambaye hana mahari yoyote kwako.
Amina.
Kwa wakati mwingine ni washerati, halafu mnasema mnamcha Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hata kama yuko mwanaume alikuzalisha, kumbuka alikuzalisha mimba wakati gani? Alikuzalisha mimba ulikuwa mke wake, au ulikuwa kimada, au ulikuwa hawala, au ulikuwa nani?
Amina. Amina.
Sasa kuna tabia za mataifa na kuna tabia za watu wanaomjua Mungu.
Amina. Amen.
Sasa hapa anasema mstari wa 4, anasema kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu, katika utakatifu na heshima.
Amen. Heshima.
Heshima maana yake ni kwamba hivi, bila aibu, bila fedhea.
Amina.
Maana mtu anayejiheshimu anajitunza, mtu anayejiheshimu anajilinda, mtu anayejiheshimu anaogopa mambo ya aibu, mtu anayejiheshimu anaogopa kudharaulika kwenye jamii, mtu anayejiheshimu anajithamini.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kama ni wa Mungu ndio unatakiwa ujithamini, uwe bora zaidi. Amen.
Amina.
Ndio maana hapa anasema kila mmoja wenu ajue kuweza Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine mwili unakuwa unainuka, unakuwa na nguvu, mnasikiliza manyimbo ya kidunia, mnasikiliza, mnatazama mapicha ya kingono, mnatazama nyimbo za ajabu ajabu, mnasoma riwaya mbaya, mnasoma vitabu vibaya.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiona anainuka, minya huko.
Amina. Sema tupone.
Haleluya.
Amina.
Sasa unaminya kwa maombi, sio kuminya kwa nani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nguvu inayokufanya uminye ni lile neno la Mungu unalohubiriwa, unalofundishwa, kiwango gani uliweke moyoni mwako. Kwa hiyo likikaa moyoni, chochote kitakachoinuka, una neno linaminya.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 5 inasema, si ngoja nirudie 4. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na 5, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua.
Heshima. Mungu.
Sasa wa mataifa wasiomjua Mungu sababu gani? Kwa nini mataifa wasiomjua Mungu sababu gani? Kwa sababu mataifa hawana neno la Mungu, hawana neno la Mungu ndani yao.
La Mungu.
Kwa hiyo wao wanajifanyia kiholela, wanajifanyia kadiri waonavyo, kadiri wafikirivyo, kadiri wawazavyo.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya. Lakini sisi tunatakiwa tufanye sawa sawa na neno, tunatakiwa tutende sawa sawa na neno ambalo neno la Mungu limetuambia.
Amina. Amen.
Kwa hiyo mataifa hawana neno, kwa mataifa hawana Kristo.
Amina. Amen.
Kwa hiyo hawaenendi kwa imani, maana Kristo wamemkataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wana majina ya Ukristo kwa nje, mimi ni Mkristo, lakini ndani sio uzao wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, tulifundishana huko nyuma, kila uzao una tabia zake. Amen.
Amina.
Kila uzao una tabia zake. Na ndio maana kwenye kanisa Kristo amesema tupendane.
Amina.
Kwa sababu gani? Sababu ni hivi, sisi tumekuja kwa Kristo, lakini watu ambao waliotoka katika mila zingine, desturi zingine, matabia tofauti,
Amina. Amen.
tabia za tofauti. Sasa tukija kwa Kristo tunatakiwa kuileta tabia hii: imani, imani, ubatizo, Roho, jina, mafundisho, kawaida, desturi moja katika Yesu.
Moja. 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 Moja.
Sasa ukipata neno, sasa zile mila za kabila lako ukizifuatia kwa ile ni mbaya, unazibonyeza.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ili atawale nani? Kristo ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa wewe unamcha Mungu, ni mtu ambaye umeliweka neno la Mungu wapi?
Moyoni.
Moyoni. Sasa kama unamcha Mungu, haiwezekani ukamcha Mungu halafu wewe usiwe mtoaji.
Amina.
Lile somo la Mwanzo sura ya 4, fuatilia reference zake zinakupeleka kwenye zaka, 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 zaka.
Amina.
Kufuatia zile reference za ile Mwanzo sura ya 4 inakupeleka kwenye zaka, zaka kule, amba Habili ndio anajaza pale kwamba alileta sehemu, alileta wanyama walionona, alafu na sehemu, si ndio?
Amina.
Alileta wale wanyama wazaliwa wa kwanza. Maana yake ni hivi, cha kwanza anatakiwa apewe nani?
Bwana.
Achukue nani?
Bwana.
Mpe nani?
Bwana.
Atumie nani?
Bwana.
Umeona eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndicho alichokifanya Habili. Kwa hiyo Kaini anawakilisha roho ya wa mataifa. Habili anawakilisha roho ya wacha.
Mungu.
Abeli anawakilisha roho ya wacha Mungu.
Yaani mtu ambaye ukumbuke kwamba Kaini na Abeli kuhani wao alikuwa ni baba yao Adamu mwenyewe.
Amina.
Kwa Adamu ndiye aliye kuhani, ndiye aliyekuwa anafundisha habari za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ambaye Adamu huyo Mungu ndani yake alimwekea vipawa viwili, kipawa cha kuchunga wanyama na kulima. Someni Biblia pale, inasema kule alikokuwa amemuumba akamtoa kule, akamtoa akamleta bustanini ailime na kutunza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoa, unaweza unatoa, lakini sehemu ile sehemu ile asilimia ile pasenti 10 utoi.
Amina.
Nafundisha siku zote, si mnafanya kazi na kufanya biashara. Biashara ukifanya lazima uwe makini, unaangalia biashara yangu inapata faida shilingi ngapi? 40,000, 50,000, 60,000, 10,000.
Amen.
Kwa hiyo kwamba kabla hujatumia katika ile faida yako, baada ya kugawa kulondoa mtaji na masumbufu yake, kwa hiyo unapata faida katika hicho ulichokifanya 10,000. Kabla ya kutumia unatoa shilingi 1,000. 200,000 unatoa shilingi ngapi?
20,000.
300,000 unatoa shilingi ngapi?
30.
Milioni unatoa shilingi ngapi?
100,000.
Milioni 2 unatoa shilingi ngapi?
200,000.
Milioni 10 unatoa shilingi ngapi?
Laki 1,000,000.
Milioni 10 unatoa shilingi ngapi?
1,000,000. Amina.
Hapa ndio mchungaji, ndio pale pagumu pale.
Amen.
Pale ndio milioni 10 unatoa milioni 1.
Pagumu. 1,000,000.
Amen.
Amen.
900,000 unatoa
90,000.
90,000.
Amina.
100,000 unatoa
10,000.
10,000. Milioni 50 unatoa milioni 5. Hapo ndio pagumu hapo. Ndio uaminifu tuliofundishwa.
Amina.
Mnamwomba Mungu niamshe, linda kazi yangu, linda biashara yangu, linda afya yangu, linda masomo yangu, si ndio?
Amina.
Lakini mapato yanayotokana na hayo yakija mikononi hauto.
Utoi.
Lakini vikija vichangizo changizo shilingi 10,000 10,000, kwa sababu ni 10,000 10,000, unafanyaje?
Natoa.
Unatoa. Ndio Kaini alichokifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nakuuliza swali, muulize jirani yako, wewe unampenda Mungu?
Unampenda Mungu.
Wewe unamcha Mungu kweli?
Wewe unamcha Mungu kweli?
Ngoja. Fedha, ngoja tusome hapa. Ngoja tuseme hivi. Fedha kwenye kipato zinatakiwa utoe fungu la 10, si ndio?
Amina.
Sasa hivi fungu la 10 hata liwe unatakiwa utoe milioni 10. Milioni 10 maana yake ni kwenye milioni 100.
Amina.
Sawa eh?
Amen.
Hivi inalingana na kumchinja mwanao?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Inalingana?
Hapana.
Lakini Ibrahim alifanyaje? Biblia anasema mwanae wa
Pekee.
ndio mrithi sasa. Baada ya kuzeeka kwake na mwisho kufa, ndio mrithi sasa ambaye ni Isaka. Afu bado anamwambia huyo huyo toa. Unajua wale jamaa, unajua kwa nini walikuja kutoa mapesa mengi wakati Bwana Yesu alipo? Unajua kwa nini walitoa mapesa mengi pale? Eh? Unajua sababu ya kuja kutoa mapesa mengi? Ukumbuke kabla ya kutoa Yesu alikuwa pale hekaluni.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alisema neno, alifundisha neno. Alafu yeye Alafu yeye akakaa karibu hapo.
Amina.
Sasa wale jamaa unajua kwa nini walitoa yale mapesa mengi? Walitaka kwa sababu Bwana Yesu walitaka waonekane mbele yake kwamba wao, sisi Bwana tunampenda Mungu.
Waonekane.
Kwa sababu alikuwa mbele yake, mbele yao. Kwa wakasema, sasa huyu mtu mwenyewe aliyofundisha maneno haya alafu ndio amekaa pale pale, alafu na wakati wa kufanyaje? Wa kutoa. Unaona? Haleluya.
Amina.
Na inaonekana Biblia haijatuambia hata hapa sasa hivi tulipo, yako makanisa yako makanisa ya wanaosali matajiri.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Matajiri na wenyewe wana linki yao ya ibada zao, yaani wamejiwekea. Mimi nilikuwa nakaa kwa kakangu mkubwa Songea miaka 84. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa sana serikalini. Ibada ikifika au siku ya Jumapili za ibada haendi kanisani, haendi. Na mahali kwake anakosalia ni pale makao makuu ya askofu, ndio jimboni pale. Lakini eneo alilokuwa anakaa kulikuwa kuna kanisa tu karibu, sio mbali. Kama mnasikia kuna eneo linaloitwa Matogoro, kule kuna chuo cha ualimu. Mama Glory, nadhani unaweza kukumbuka vyuo vya walimu ulikokuwa unasoma soma. Sasa yeye haendi pale Matogoro sababu pale level yake yeye pale hailinga, anaenda kule mjini kwa makao makuu ya askofu. Sasa yeye anasubiria, anajua ratiba yote kabisa. Maana wale wana ile wanaita litania. Litania ile ya ibada yote anajua kinaanza hiki, kinaanza hiki na hivi. Sasa muda wa ibada anawasha gari yake anaondoka. Muda wa sadaka anatoa sadaka na kufanyaje? Alafu akishatoa sadaka arudi nyumbani, ni kwenye mabaa mpaka saa 7 za usiku ndio anarudi. Unaona hiyo?
Amina.
Ili wakubwa wamuone anafanyaje?
Natoa
Na wale wakubwa wanaangalia wale wenye nini?
wenye pesa.
Lakini Mungu anaangalia Sasa wale walipokuja kweli walitoa kweli, kwa sababu tena sio kwamba walitoa, bali walitoa chimba kidogo kulingana mapato yao.
moyo.
Lakini yule mwanamke mjane alitoa kulingana na nini? Na kipato chake.
Mapato yake. Amina.
Ndio maana akasema huyu ametoa zaidi. Kwa hiyo maana yake unatakiwa utoe kulingana na kipato chako.
Chako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana, niwaambieni ukweli kwamba hivi mnakuja kanisani ndio, lakini ucha Mungu ndani, ucha Mungu haupo. Amen.
Amina.
Ngoja niwaulizeni, kwa Mungu kati ya sadaka, sababu sadaka haina kiwango.
Amina.
Sadaka ni hiari. Amen.
Amina.
Changizo lina sehemu hizi mbili. Kuna changizo ambacho lenye kiwango na asilimia kubwa changizo lina kiwango. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambacho kiwango kile mnapanga nyinyi wenyewe kwenye changizo.
wenyewe
Mungu hajaweka sheria kwenye changizo. Changizo ndio maana hata wakati wamejenga ile hema kukutania, aliwaambia ukisoma Kutoka 25:35, aliwaambia wapite kwa mtu ambaye mwenye moyo wa kupenda ukatwae kwake sadaka.
Amina.
Lakini zaka sio kwenye moyo wa kupenda. Zaka anataka atoe 10% ya mapato yake.
10
Unaona sasa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa ndio pagumu.
Amina.
Ziko bahasha pale. Sasa tuweke sasa, hebu ngoja sasa kila mmoja kaangalia bahasha yake pale. Wengi wenu hamtazipata, hazipo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na nyinyi mnataka kubarikiwa, si ndio?
Amina.
Tulijifunza juzi kule ni kwamba baraka zinakaa kwa nani?
Kwa mwenye haki.
Baraka zinakaa kwa nani? Mtu mwaminifu.
Amina.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu mwaminifu. Sasa uaminifu sio kwenye eneo moja yote. Kama unakuja kanisani, uje kanisani ndio, na kwa sababu lazima utimize uaminifu wa kukusanyika. Timize uaminifu wa kuomba kama mwalimu alivyofundisha mchungaji hapa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini uaminifu na kutoa.
Amen.
Hapo ndio pagumu. Aliuliza mchungaji hapo, ni kipi sadaka ipo naikumbuka ambayo ulitoa ilikuuma? Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ilikuuma. Siku moja niliwakumbusha na leo nawakumbusha tena. Mwaka mmoja tulikuwa tumeenda nyumbani kwetu kwa Manda huko. Vihela vyetu tulikuwa navyo vikaishaisha, tukalima, tukawekeza kwenye mashamba, tukalimalima mashamba, bustani, mboga mboga na nini.
Amina.
Nawakumbusha mavuno yalipokuja kukomaa, kule kuna masoko ya kubebea vitu kichwani au kwenye basikeli napeleka sokoni. Mke wangu bwana alikuwa anapeleka, akipeleka kiuza, baba, mimi nimepata kiasi fulani, fungu la 10 toa hapo. Zikiwa 5,000, 10,000, 20,000. Si unajua nikitoa 10,000 nabaki 18,000. Sasa ni kweli tulikuwa tunatoa hivyo. Mpaka ikafikia sokoni pale. Soko lile zima lilikuwepo. Wafanya wale wanunuzi, wateja wale hawawezi kununua mpaka wamwone yule mama mlokole. Wengine wanamuita mama mchungaji, wakati mimi sio mchungaji bado. Wengine wanamuita mama mtume, maana kulingana na injili yetu basi mimi nikapewa jina ni mtume. Kwa akawa anamuita hivyo mama mwokovu, akawa na majina mengi. Lakini amebeba nyanya, amebeba viazi, amebeba vitunguu, saa nyingine na mboga zile za mashambani anapeleka na ndizi. Lakini na watu, unajua vijijini kuna biashara za aina moja, si ndio?
Amina.
Zote ziko pale sokoni, lakini hawanunui zile, wanasubiri tena. Nauliza, yule mama mlokole yupo huko njiani anakuja leo? Alafu wale wanadanganya, wanadanganya, hayupo, kumbe wengine yuko wapi? Maana wengine walikuwa wanamuovertake pale alipokuwa anakaa, wanamuovertake yule akikaa pale ndio anauza sana. Sasa wanamuwahi alfajiri ili waende kukaa pale, wanakaa pale pamebuma. Amen.
Amina.
Yeye akija anatafuta pale pembeni, akikaa kule wateja wanafanyaje?
Wanamfuata.
Wanamfuata, wananunua, anamaliza, anaondoka.
Amina.
Huyu wakimaliza wakati mwingine akafika, sasa wakagundua yeye akimaliza wanamsogezea vya kwake. Yaani vya kwao vile wanamsogezea yeye. Na ni kweli wakimsogezea vinanunuliwa. Lakini kwa wenyewe havinunuliki.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini siri ndio ilikuwa ni hiyo kwenye kutoa.
Amina.
Amen.
Amina.
Hata kama soko ni baya, lakini wateja watamwambia kwa kuwa hali ni mbaya, basi tu tukopeshe, utakuja kuchukua siku nyingine. Wengine wanarudi navyo, wengine wanabembeleza, hata basi tu mchukue tu, mtatupa ile. Wengine sisi hatutaki vitu vya kukopa. Lakini kwa mama anafanyaje? Wanachukua. Sasa siku moja ameenda sokoni, amekuwa na shilingi 800. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800.
800.
800, 800. Zaka shilingi ngapi 800?
Zaka shilingi ngapi pale?
80.
80, sawa?
Amina.
Ukitoa 80 inabaki shilingi ngapi? 720. Si ndio?
Amina.
Mimi nilikuwa niko mahali pembeni hivi. Tena siku hiyo nilikuwa najifunza kufunga tai. Nimetoka Moshi, nilikuwa sijui kufunga tai. Haleluya. Kila wakinifundisha tai sijui kufunga.
Amina.
Hasa siku hiyo nimekaa kwenye kiti uwanjani, nasikia sauti inaniambia hivi. Sauti inaniambia hivi, umeona kajani yako hapo, kachukue kajani yako, funga. Hiyo ndio tai, funga. Basi maana yake nilikuwa nachukia. Mimi nimetoka mjini, niendelee kuwaombaomba watu wa vijijini wanifungie tai wakati mimi nimetoka mjini. Hilo tendo lilikuwa linaniumiza sana.
Amina. Amen.
Nikamwambia Mungu, tai tu nishindwe kufunga. Sasa siku hiyo nimekaa kwenye kiti, kuna kajani kalipeperuka na upepo, kakaja paa mpaka pale. Nikamwambia chukua hiyo kajani hapo. Sasa nakakunja kale kajani kale nikakafunga. Sasa nikamwambia ingia ndani. Kaingia ndani, nikachukua tai sasa. Nikafunga vile ndio mpaka leo.
Amen.
Sasa siku hiyo nimekaa, mama yuko mlangoni, anasema nimeshatoka sokoni, nimepata shilingi ngapi? Shilingi 800. Nikamwambia fungu la 10 ulitoa? Ah, mama sinakumbuka siku hiyo. Hey, umetoa? Akasema nikamwambia toa. Nikamwambia toa mama. Sasa hela ni ndogo, alafu hali imefanyaje? Hali imetight kabisa. Sasa ukitoa shilingi 800, mama toa hiyo shilingi 80 toa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ha, palikuwa pagumu pale. Pagumu, patashika. Kaambia mama toa. Akatoa ile. Lakini
Machozi.
kwa machozi. Amen.
Amina.
Lakini siku zilizofuatia huko mbele ndio mwanzo wa kuuza sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Toa kinacho uma.
Uma.
Baada ya kufanya hivyo, kila akienda sokoni, yani akikaa watu wanamdaka kichwani hapa, wanachukua vitu. Bei gani? Ana bei anayotaka wananunua. Lakini kwa wengine akienda kununua ile bei aliyotaka yeye, kule wanaishusha chini. Lakini bidhaa zinazofanana. Ndio maana Mungu akasema nijaribuni. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu halitanguki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ile Kutoka inasema aliyelisha neno la Bwana akatoa wanyama wake mashambani akawaleta wapi?
Amina.
Nyumbani. Lakini wale waliobaki mashambani, iwe ni mwanadamu na wanyama wao, wote walifanyaje? Walikufa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Ili utaka kumwona Mungu afanye matendo makuu juu yako, usiving'ang'anie vitu unavyoviona mkononi,
Amina.
wala hata wewe mwenyewe. Paulo anatufundisha katika Filipi 3, anasema kama kuna mtu ambaye aliyetumainia mwili, mimi ni zaidi. Amen.
Amina.
Haleluya. Lakini anakuambia hivi, kwa ajili ya Kristo mambo mengi ameyafanya kama mavi, yani ameyasahau
Amina.
na amekubali kupata hasara kwa ajili ya Kristo. Lakini ukumbuke katika Kristo hakuna hasara.
Amina.
Kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Amina.
Tunakumbuka nilihubiri kwenye msiba juzi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, hakuna hasara katika Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna.
Amen.
Hata muda wa hata uchelewe kwa ajili ya Bwana, kwa Bwana hakuna hasara.
Amina.
Hata utukane ufanye kwa Bwana hakuna hasara. Ipo siku utakuja kurudishiwa faida yako. Unawekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi una milioni 10 haumtolei Mungu zaka yake. Hivi milioni 10 ni hela nyingi?
Bwana.
Milioni hapana, tutoe zaka.
Amina.
Na anayetoa anabarikiwa.
Amen.
Kweli kabisa.
Amina.
Ninyi mnaofanya kazi, ninyi mnaofanya biashara, kama mtasema na hilo jambo, haleluya, hamtamsumbua mchungaji maombezi.
Amina. Amina.
Na wakati mwingine mnaweza mkaombewa na akili nyingine mkasema mchungaji kiombewa nitafanyaje? Lakini anayejibu sio mchungaji.
Amina.
Anayejibu yule ambaye anayetaka neno lake likae moyoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine una mchungaji anaweza kaomba, halafu kwa sababu kwenye maneno amesema kwenye Yeremia, Bwana aliwaambia Yeremia, hawa usiwaombe. Ezekieli sura 14, Bwana anamwambia Ezekieli kwamba hivi hawa wazee wanaokuja kutafuta habari kwako, mimi ndio nitawajibu, sio wewe. Akasema hawa ndio wanakuja kutaka kuomba kwako, lakini wana vinyago kwenye mioyo yao. Amen. Hii unajua kinyago ni kile kipande cha mti kilichochongwa chongwa.
Amina.
Hasa sio kile, bali kwamba hivi wana ibada ya miungu ndani ya mioyo yao.
Yeah.
Halafu nakuja kwangu kuuliza kitu, mimi ndio nitawajibu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kwamba hivi ukipata hela, kwa sababu sasa hivi mzunguko wa maisha Mungu aliuweka kwenye fedha.
Amen.
Ukipata hela, unaangalia pa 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 10,000 unatoa kwanza 1,000 unampa Bwana, si ndio?
Moja. Amina.
100,000 unatoa kwanza shilingi ngapi? Kabla hujatumia, kabla hujafikiria kulipa madeni.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndo hapo panapouma. Maanake mwezi mzima si ulikopa kopa.
Amina.
Sasa mshahara wa mwisho wa mwezi ndo unakuja sasa. Alafu akili kwa shetani anakuambia wewe ulikopa wewe. Si ndio? Unakopa kopa una sasa kabla sasa Roho wa Mungu anakuja kumbuka sehemu ya 10 yangu.
Amina.
Sasa unasema 300,000 hii nitoe sasa shilingi 30,000 zitabaki 270,000. Sasa 270,000 na kule nadaiwa shilingi 50,000. Nikianza kupunguza 30,000 angalau atanibakiza shilingi 50,000. Sasa ndani nafanya nini? Ndani nafanyaje?
Suguano.
Sasa wewe ambaye unayemcha Mungu utaitii sauti.
Amina.
Kwanza umpe nani?
Bwana.
Bwana kwanza. Lakini mwili utafanyaje? Utapiga kelele.
Amina.
Acha upige kelele. Biblia inasema kila mmoja apate kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Amina.
Kuweza maana kuutisha, kuunyima mapenzi yake, kuunyima kawaida zake.
Amen. Amina.
Kwa ajili ya Bwana unautiisha.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima ufanye hivyo kama unampenda Mungu. Juzi juzi hapo kuna mtu mmoja, muumini mmoja mahali fulani, akanipigia simu. Askofu, maana wao ukisema mwangalizi wao wakuelewe, nakwambia tu ni askofu. Sasa askofu gani hata gari hana huyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akasema sasa mimi huku, akatoa sababu nyingi na mchungaji wake kule na nini na nini na nini. Nikasema sasa mimi nataka zaka yangu niwe naituma huko. Yaani naitume kwa askofu badala ya kwa mchungaji wake kule. Nikamwambia kwa nini zaka unatoa mahali unapolishwa neno, unapopata chakula chako cha kiroho au huduma zote za kiroho. Kwa mfano kama ninyi mko hapa, waumini wa hapa, hautaki muumini wa hapa kutoa zaka nje na eneo ambalo wewe upate huduma zako za kiroho.
Amina.
Sawa? Basi yule jamaa, yule kijana nikamwambia hapana. Kuna sababu gani unataka kutoa zaka huko? Nikamwambia wewe, mimi nakuchunga. Hapana. Wewe si muumini wa kanisa fulani? Ndio.
Si uko chini ya mchungaji pale? Ndio. Kwa hiyo unapeleka kwenye madhabahu ambayo mtumishi wa Mungu yuko pale. Nikamwambia hiyo ni roho ya uasi. Nikamwambia hapana, unatakiwa kutii na kufanyaje? Na kunyenyekea.
Amina.
Nikamwambia hiyo ni roho ya kiburi. Kwa hiyo ukitoa huko ndio utaonekana wewe ndio Mkristo mzuri. Mkristo mzuri ni pale chini ya nini? Chini ya mchungaji wako pale.
Amina.
Maana kondoo lazima asikie sauti ya nani? Ndiyo, mchungaji wako.
Mchungaji. Amina.
Mimi ni kiongozi na wasimamia viongozi pamoja hao wachungaji wako, ndio mimi ndio nawaangalia, sio wewe.
Amina.
Lakini wewe anayekuangalia ni yule mchungaji. Toa kule.
Amina.
Na nataka nikija huko nikukute unatoa, maana kuna roho ambayo iliweza kutokea ambayo mchungaji yule alikataa akamwambia, basi hata zaka yako sitaki nione kanisani kwa sababu ya matendo yake mabaya.
Amina.
Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hataki fedha kwanza, anataka kunyenyekea.
Amina.
Anataka utii.
Amen.
Amen. Basi nikasema naye, nikasema basi mchungaji askofu, nimekuelewa. Nikamwambia kama hautatii, kama una kiburi cha labda pengine wewe una kipato fulani, sikiliza, Mungu asije akaharibu kazi ya Si mnakumbuka Biblia inasema mhubiri, kwani Mungu aharibu kazi ya mikono yako kwa ajili ya kinywa chako?
Kazi yako.
Si ndio? Kwa hiyo inawezekana alikuwa ana maneno ambayo sio mazuri.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anaweza kuharibu kazi yako kwa sababu ya kutokutii, kutokusikia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mimi ni mchungaji na namtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Wengine wanawafundisha wengine huko nje, usitoe zaka, usitoe sadaka. Sikiliza, hao ni mashetani.
Amina.
Kila palipokuwa na ibada pana sadaka.
Amina.
Ziko sadaka za mashetani. Sasa kama mashetani wanapokea sadaka, je, na Mungu? Na ukumbi asili ya sadaka ni ya nani?
Ya Mungu.
Vyote shetani hana kitu chochote, anaiga kutoka kwa Bwana, halafu anapindua.
Amina.
Vitu vyote asili yake wapi?
Ya Bwana.
Ndio, shetani kazi yake ni kufanya mapinduzi, mageuzi. Yaani yeye ni position wa sasa, mpinzani wa mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli kama ni wachawi watii kweli. Angalia majambazi kwenye vikao vyao, watii kweli. Angalia wale walaunga kwenye vijio vyao, watii kweli. Lakini turudi hata sasa hivi kuna watu hapo mpo kwenye SACCOS, si ndio, za mikopo, hamtii ile sheria ya SACCOS? Je, unatii kama katika Bwana? Angalia kwenye SACCOS unavyotii. Unaogopa kuja kubeba vigodoro vyako.
Amina.
Unaogopa kuja kubeba vikochi vyako. Unaogopa kuja kubebwa VTV vyako.
Amen.
Sasa hapo nisipolipa TV yangu ya fulani sitachukuliwa. Watachukua kweli? Sasa bahati nzuri kwa Mungu, yeye hachukui godoro lako, hachukui kitanda chako, hachukui sofa zako, hachukui nyumba yako.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anakuacha na vitu vyako, lakini ameshakuandika. Si ndio?
Amina.
Ameshakufanyaje?
Kuandika.
Ameshakuandika tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Niwaambieni ukweli. Hakuna kitu kinachoumiza na kinachotesa kama siku ya kuangamizwa nafsi yako. Amen. Kuna watu wanaporo, wananyang'anywa, hata nyumba zinauzwa, si ndio? Lakini baada ya miaka kadhaa anapigana, anapata nyumba nyingine.
Ngine.
Nyumba nyingine. Lakini kwa Bwana, ukitengwa na Bwana akishakupa kisogo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Eli aliambia watoto wake, Samuel nabii alisema hivi.
Ukikosana na mwenzako, Bwana atakupatanisha naye. Sawa eh? Si ndio?
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukikosana na mwenzako, Bwana atakupatanisha.
Naye.
Naye.
Ukikosana na Bwana, nani atakayekupatanisha naye?
Amina.
Tuambiane hapo. Wewe ukikosana na mimi,
Amina.
Bwana atamtumia mtu aje atupatanishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Ninyi wenyewe ni mashahidi. Yuda Iskariote alipokosana na Bwana Yesu, nani alipatana naye?
Hayupo.
Alienda kufanyaje?
Kinyonga.
Kunyonga.
Hakuna kupatana naye. Yaani ukimsaliti Bwana hakuna mwingine anafanyaje? Hakuna. Ndio maana nasema kwamba mtu akikosana na mwenzie, Bwana atampatanisha naye. Je, ukikosana na Bwana atakaye kuombea msamaha ni nani?
Hakuna.
Nani?
Amina.
Nani? Nani atakayesema Bwana msamehe huyu? Nani? Nani ambaye atakayeonekana ana hekima sana? Maana mpatanishi ni mtu mwenye hekima. Sasa nani atakaye ana hekima sana kuliko Bwana? Nani atakayeonekana na akili sana kuliko Bwana? Nani atakayeonekana ana haki sana kuliko Bwana ili ampatanishe naye? Nani?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tufunguke mpaka hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unataka kupendwa? Eh?
Amina.
Eh?
Amina.
Eh?
Amina.
Kweli?
Amen.
Unataka kupendwa?
Amina.
Ngoja mimi nimalize. Namaliza. Haka nasoma kwa mwisho namaliza. Itazame Mithali sura ya 10 na sura ya 23 Mithali. Tumalize hapo. Mithali sura ya 23. Mstari wa 15 mpaka 17. Umeiona? Kanisa umeiona? Mithali 23 mstari wa 15. Unasema hivi mpaka mstari wa 17. Mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi. Umeona eh? Unasema mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi. Naam, moyo wangu. Yaani hapa ni kama baba na mwanaye. Nakumbuka ile Mithali 10 nasemaje? Mtoto mwenye hekima,
Furahisha baba.
si ndio wana bendi eh?
Amina.
Mwana mwenye hekima furahisha babae, ni mwana mpumbavu mzigo kwa mamae, si ndio eh?
Amina.
Kwa ni kwamba kama una hekima, hekima yake ni kutenda na kufanya mambo ambayo yanayokubalika, mambo ambayo yanayompendeza Mungu, ambayo kwamba unatii, unashika, unatenda unayoamriwa. Ile ndio hekima, busara, akili nzuri inayofikiri na kupambanua. Bwana Yesu anasema palikuwepo na mtu mmoja na watoto wawili. Akawatuma watoto wale wawili. Mmoja katika kumtuma akang'aka, akasema mimi siendi, na hakwenda. Lakini mwingine wa pili, mara wa pili akakataa na yeye.
Lakini baadaye akaenda. Yaani akakumbuka, nimemkatalia baba. Hapana, sio vizuri. Kwa hiyo akagairisha, akaenda kama baba yake alivyo.
Amina.
Maana kwa moyoni alijijutia kwamba hapa kumkatalia baba ni kosa.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa sisi tuna baba wa kimwili na baba wa kanisani, tuko kwa baba wa nani?
Kiroho.
Wa kiroho. Sasa kama ulikuwa unaambiwa ulikuwa huendi, sasa ghairi, fanya.
Amina. Amen.
Bora kiume, bora paume, lakini umetoa.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi.
Amina.
Tena nasema ndio, maana yake na maana yake ndio moyo wangu. Maana yake ni kwamba hivi tunatakiwa tumfurahishe Bwana, ndio baba yetu. Usijifurahishe mwenyewe, kwa sababu ipo siku utakutana na yeye huyo. Amen. Haleluya. Fanya mema ndio, fanya mazuri ndio, lakini Mungu wako kwanza zaidi.
Amina.
Anasema mstari wa 16, anaenda kusema, naam, viuno vyangu vitafurahi. Unajua viuno vyangu? Yaani hapa baba anasema hivi, kumbe huyu mtoto sikumzaa bure, ana faida kwangu. Kwa maana si huyu mtoto sikuteseka bure, ana faida. Yaani kwa maana wewe unatakiwa urudishe yale mateso aliyopata baba, yale maumivu aliyopata baba, hasa wewe urejeshe furaha, umfurahishe. Yesu aliteseka, Yesu aliumia, Yesu alipigwa misumari, Yesu alipigwa mikuki.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sasa afurahie. Wewe anapokuona unamtii, unamtimizia neno lake, unalitekeleza, anafurahia ile mauti, anafarajika kwa wewe.
Amen. Amina.
Lakini usipotii, anakumbuka mauti ya msalaba, anakumbuka mateso ya msalaba, anakumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hata sisi kama watoto lazima tufike mahali hata wazazi wetu wa kimwili tuwapoze kwa machungu yao. Unapomkumbuka baba, unapomkumbuka mama, unampoza machungu yako. Ulipokuwa unamtesa usiku kucha halali kwa ajili ya wewe, anatembea huko hospitalini, lakini anapokumbuka unamletea waksi, unamletea suruali ya special, sio kamtumba kaliko kunjana kunjana. Pelekee mama kitu cha dukani, aseme kwa wenzie, jamani, nyinyi wengine ni mashahidi, mwanangu fulani alikuwa ananitesa kwenye utoto, lakini leo Mungu ambariki.
Amina.
Sasa hapo wewe umemtesa mama yako, umemtesa baba yako, lakini pia umekuwa unapata hela, lakini bado unaendelea kumtesa, maana hata umkumbuki. Ndivyo tunavyomtesa Bwana Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Tusifanye hivi. Afurahi. Afurahie. Nyinyi mna mashahidi, wazazi wanasema mama akichukia anasema hivi, anashika tumbo. Anasema, Mungu, ulinipa mtoto ndani ya tumbo langu, lakini na mimi sasa huyu mtoto ninamtoa kwenye moyo wangu, namwekea dunia, si ndio? Kwa nini? Humpi. Anatarajia heshima, wewe unampa dharau. Anatarajia umsikilize, lakini wewe unampuuza, anakutoa thamani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akienda kupiga magoti akiomba vingine, wewe huwezi kubarikiwa, si ndio? Baraka zingine ni vitu viwili. Baraka kubwa hapa ni vitu vingapi? Kumsikiliza nani na wanani?
Sasa Mungu utamsikiliza wapi? Mungu utamsikiliza wapi? Amen.
Amina.
Mungu utamsikiliza wapi?
Amen.
Mithali sura ya 8, utamsikiliza wapi Mungu? Mstari wa 4, Mithali 8 mstari wa 4. Mithali 8 mstari wa 4. Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakuita wewe kupitia, anakuita wewe kwa sauti yake, lakini sauti yake ni wanani? Ndio kama mimi niliko mbele yako. Hutasikia Mungu anasikia, utasikia sauti ya Mungu inazungumza. Bali mimi mwanadamu ndio niliyewekwa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mawili hapo. Lipo neno ambalo Biblia hili hapa ambalo wewe unaweza kuwa nalo nyumbani na ukasoma vizuri. Haleluya.
Amina.
Lakini hili neno lina kipawa chake. Kwa unaweza kusoma, kuna vitu unavijua na kuna vitu si vijue.
Vijui.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa kufundishwa. Hili neno unaposoma, haleluya, linahitajika roho wa kufafanua, roho wa kutafsiri, ili wewe ya kueleza zaidi. Ndio maana yule kijana Towashi alipokuwa na kiu ya Mungu, alikuwa anasoma Biblia Matendo sura ya 8, lakini Bwana alimuona akamwita Filipo yule shemasi, akamwambia hebu fuatilia gari hilo, kuna mtu yuko hapo anasoma chuo, fuatilie, nenda pale. Mkisoma ile Matendo 8, Bwana Yesu apewe sifa, mstari 17 na kuendelea.
Amina.
Ameenda pale. Sasa Filipo amekuja, anamuuliza yule towashi anayesoma, anamuuliza, je, maneno hayo yanakuelea? Yaani unachokisoma unaelewa? Unajua alisemaje? Nitaelewaje pasipokuwa na mtu wa
Nielekeze. Amina.
Na ndio maana mambo mengine Mungu amewekwa mtu kwa ajili yako kukufanya nini?
Fundisha.
Kukufundisha. Kwa hiyo anasema nawaita ninyi, lakini anasema sauti yangu ni katika wanadamu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale wanadamu ambao ndio wanakuwa sauti, wanakuwa mbadala wa Mungu, halafu wewe hutaki kuwasikiliza, matokeo yake hivi kuna ibada bila kuhani?
Amina.
Haipo hiyo bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata wanaotoa kafara kuna kuhani wao ana mapembe.
Amina.
Ana mapembe alafu amepaka na madamu mdomoni humu. Ana mikucha mirefu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana shetani ni kuhani wao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mliangalie hili jambo. Mwambie jirani yako liangalie hili.
Liangalie hili.
Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Utapendwa.
Utapendwa.
Utaheshimiwa.
Utaheshimiwa.
Naomba tusimame. Sasa tumerudi kule Kutoka 8, Kutoka 9. Aliyelisha neno, aliyeliweka